Mtazamaji wa Roc TV, Ithibati za Sheria ndio kipindi ambacho kiko hewani kwa sasa, na uko na mimi wakili Linalda Masika. Mtazamaji, tuna mwendelezo wa sheria za kazi na ajira Tanzania. Tumekuwa tukiangalia aina ya mikataba, tumeangalia kuhusiana na likizo, lakini pia tukaangalia juu ya usitishaji wa ajira. Nikakueleza juu ya kusitisha ajira kihalali inakuwaje na nini na nini inatakiwa ufanye, lakini pia nikakuhabarisha kuhusiana na kusitisha ajira isivyo kihalali inamaanisha nini. Leo tunaenda kuongelea kusitisha ajira kwa utovu wa nidhamu. Mtazamaji, tunajua katika makampuni, taasisi, sehemu yote ile ya ajira kunakuwa kuna sababu kubwa ambao waajiri wengi wanaitumia, ambayo ni kusitisha ajira ya wafanyakazi wao kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Sasa utovu wa nidhamu ni nini? Utovu wa nidhamu una include kitu gani? Leo tafadhali baki na mimi, usitoke tunavyoenda kukuelezea kuhusiana na kusitisha ajira kwa sababu ya utovu wa nidhamu, ili siku nyingine ukiona unasitishiwa ajira yako kwa sababu hiyo, ujue utaratibu gani ulitakiwa ufuate, ama kama wewe ni mwajiri, kabla hujasitisha ajira ya mfanyakazi wako kwa sababu ya utovu wa nidhamu, hakikisha kuna sababu, kuna utaratibu ambayo huu naenda kuelezea sasa hivi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tutaangalia maana ya utovu wa nidhamu, lakini tutaangalia cha pili uhalali wa sababu ya utovu wa nidhamu, lakini kingine tutaangalia makosa mbalimbali ambayo mfanyakazi akiyafanya sheria inakubaliana na mwajiri wako kwamba huo unakuwa ni utovu wa nidhamu. Sasa utovu wa nidhamu ni nini? Utovu wa nidhamu ni kitendo cha mwajiriwa kwenda kinyume na masharti na kanuni ambayo amewekewa na mwajiri wake. Mtazamaji, popote ambako unakuwa unaingia mkataba na mfanyakazi wako, kama wewe ni mwajiriwa, kuna masharti ambayo unakuwa unapewa. Kuna kanuni ambazo unakuwa unapewa, kuna mipaka ambayo unakuwa umewekewa na mwajiri wako. Sasa katika hiyo mipaka ukikiuka kwa namna moja au nyingine, inaelekea kwamba unakuwa umefanya utovu wa nidhamu mahali pa kazi. Sasa utovu wa nidhamu kwa Kiingereza wengi wanaita misconduct. Sasa utovu wa nidhamu ni kutenda kosa ambalo unapaswa kuchukuliwa hatua za adhabu mahala pa kazi. Unakuta kuna kosa unalifanya ambalo ni kinyume na utaratibu ambao mwajiri wako amekuwekea, ambalo hilo kosa ukilifanya, mwajiri kwa namna moja ama nyingine anakuwajibisha ama anakupa adhabu, na sasa katika hiyo adhabu unaopewa ndio inaweza kupelekea aidha ufukuzwe kazi ama upewe adhabu yoyote ile ambayo kampuni ama hiyo sehemu unayoifanyia kazi itakuwa imeamua. Sasa tukiangalia kifungu cha 37 kifungu kidogo cha pili A na B inamtaka mwajiri kabla hajasitisha ajira ya mfanyakazi wake ahakikishe kuna sababu ya msingi na halali ya kufanya hivyo. Sasa kifungu cha 37 inakutaka mwajiri uwe na sababu ya msingi ya kumfukuza mfanyakazi wako, sababu ya msingi na sababu ya halali. Na ndio hapo sasa watu wengi waajiri wengi wanafukuza mfanyakazi wao kwa kigezo cha utovu wa nidhamu. Je, sasa unapomfukuza kwa utovu wa nidhamu, hiyo sababu ni ya msingi? Hiyo sababu ni halali? Sasa ufanye nini? Kitu cha kwanza ambacho sheria inakutaka wewe kama mwajiri, cha kwanza ni kuweka wazi juu ya tabia na mienendo ambayo mfanyakazi wako hatakiwi kuifanya akiwa katika mkataba na wewe. Kwa hiyo kabla tu hujakimbilia kumfukuza kazi, hakikisha pale ambapo unamwajiri unaweka udhibiti wa tabia ya mwajiriwa wako kabla kabisa hata hujamwajiri. Maanake nini? Kwenye ule mkataba unavyokuwa unasainiana naye pale kwenye mkataba pale ambapo unakuwa unampa, unahakikisha unaeleza mipaka ambayo mfanyakazi wako hatakiwi kuivuka, mipaka ambayo huyo mfanyakazi akiwa chini yako hatakiwi kuuvuka kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu waajiri wengi wanapuuzia hili jukumu. Unakuta hamwhabarishi mfanyakazi wake kwamba mipaka yako ni hii, sitaki ufanye hichi, kitendo hichi na hichi hakiruhusiwi katika kampuni yangu, kitendo hichi na hichi hakiruhusiwi katika unapofanya kazi na mimi. Wengi unakuta hawaelezi, alafu mwisho wa siku mfanyakazi akifanya tofauti anafukuzwa kwa kosa la utovu wa nidhamu. Sasa kuna kanuni za utendaji bora wa kazi, GN namba 42 ya mwaka 2007 imeeleza wazi kabisa ya kwamba unatakiwa ufanye nini wewe mwajiri kabla hujamwajiri mfanyakazi wako, ili mwisho wa siku unapotaka kumfukuza kwa sababu ya utovu wa nidhamu uwe umesimama kwa mujibu wa sheria. Kitu cha kwanza, mtazamaji, sheria inakutaka Chini ya kifungu cha 7 kifungu dogo cha 9, lakini ikisomwa sambamba na kanuni ya 11 ya utendaji bora, hii G namba 42, inakutaka cha kwanza, mwajiri hakikisha una sera ya kanuni juu ya tabia ya wafanyakazi wako. Unakuwa una sera ya kanuni juu ya tabia ya wafanyakazi wako. Kwa Kiingereza tunasema unaweka policy, unaweka sera ambayo inaeleza vizuri. Katika hizo sera inaeleza vizuri ni kitu gani na gani mfanyakazi wako hatakiwi kufanya, au kitendo kipi na kipi ni marufuku kwa mwajiri wako kukifanya ama kukitenda anavyokuwa katika ajira na wewe. Kwa sababu ni vigumu sana kwa mwajiri kusitisha ajira ya mfanyakazi wako bila kumweleza amevunja utaratibu gani ama amefanya kosa gani. Kwa hiyo hakikisha wewe ambaye ni mwajiri, sheria inakutaka chini ya kanuni ya 11, hakikisha unaeleza ama unakuwa unaweka kanuni. Kwa cha kwanza unatakiwa uhakikishe kuna sera na kanuni juu ya tabia za wafanyakazi wako. Kwa ambao ni kama nilivyokuambia, unaeleza tabia gani na gani haitakiwi ifanyike huyo mfanyakazi akiwa chini yako. Sasa hii ni ngumu sana kuja mwisho wa siku kumchukulia hatua mfanyakazi wako kama hujaonyesha amekosa nini na nini. Lakini kitu kingine cha pili, lazima wafanyakazi wafahamishwe juu ya hizo kanuni. Waajiri wengi ama baadhi ya sehemu ambazo binafsi nazifahamu ama makampuni, tunakuwa tunaona wafanyakazi hawafahamishwi juu ya hizi kanuni. Sasa kifungu cha 11 katika kanuni ya utendaji bora, kifungu cha 11 inakutaka hakikisha mwajiri unamfahamisha mfanyakazi wako juu ya hizi sera ama hizi kanuni ambazo umeziweka. Waajiri wengi unakuta hamuelezi mfanyakazi wake ama hajampa huyo mfanyakazi wake hizo kanuni. Mwisho wa siku anakuja anamfukuza, anamwambia kwamba ulivunja kitu kimoja mbili tatu, kwamba hukufuata utaratibu moja mbili tatu. Sasa mfanyakazi anafika hapo anaanza kushangaa, mbona sikuhabarishwa kuhusu hili? Sasa cha kwanza hapo, wewe mwajiri, sheria inakutaka hakikisha kanuni zako mfanyakazi wako anazielewa, na hii inashauriwa vizuri sana. Sasa ili azielewe, inapendekezwa kisheria kabisa hizo kanuni zako ziambatanishe na mkataba wa kazi. Unapompa mkataba wa kazi mfanyakazi wako, ambatanisha na kanuni zako, ambatanisha na hizo policy. Je, ni kitu gani afanye, kitu gani haruhusiwi kufanya, kitu gani akifanya ni kosa, kitu gani akifanya inakuwa unaichukulia kama sio kosa. Lakini hakikisha, je, na katika hii au makosa, ni kosa gani akifanya litampelekea afukuzwe kazi na kosa gani akifanya itampelekea apewe onyo. Hakikisha unaeleza vizuri, kwa sababu kuna makosa ambayo mfanyakazi akifanya anakupelekea moja kwa moja kumfukuza kazi, lakini kuna makosa ambayo akifanya sheria inakutaka hakikisha tu unampa onyo. Umeona? Sasa yote hayo inashauriwa, ndugu ambayo ni mwajiri, popote pale ulipo, unapotaka kumwajiri mfanyakazi wako, pale unapompa mkataba, mwekee na hizo kanuni, weka hizo sera zako hapo, azione, ajue, ili kama hatakubaliana nazo anaachana mapema kuliko mwisho wa siku kwenda na kuanza kubishana mahakamani na kupotezeana muda kwa namna moja ama nyingine. Sasa kifungu cha 11 kifungu dogo cha 4 kinaweza jua utaratibu wa kushughulikia nidhamu kwa wafanyakazi. Sasa unaposema mfanyakazi wako ameweka utovu wa nidhamu, kifungu cha 11 kifungu cha 4 inakutaka kabisa kwamba ni hitaji lako wewe mwajiri, unavyotaka kushughulikia nidhamu ya mfanyakazi wako, hakikisha unaweka kushauri, unaweka onyo, sio moja kwa moja unakimbilia kumfukuza. Umeona? Kwa hiyo cha kwanza lazima kuwe kuna onyo kwa mwajiriwa. Kwa hiyo watu wengi ama waajiri wengi kwa namna moja au nyingine wanakuwa wanaona onyo sio kitu cha msingi. Sasa niko hapa kuhabarisha kwamba kifungu cha 11 inakutaka kwa baadhi ya makosa unatakiwa umpe onyo mfanyakazi wako. Sasa onyo ni nini? Onyo ni ile hali ya kumhabarisha mfanyakazi wako kwamba kwa kosa hili ninakuonya kwa mara ya kwanza ama kwa mara ya pili. Kumbuka kwamba unavyozidi kulirudia hili kosa itakupelekea wewe kusitishiwa ajira yako ama itapelekea wewe kutokufika mpaka mwisho wa mkataba wako, kwa sababu hii onyo inakuwa kama ni ishara ya kwamba akiendelea unaweza kuchukua hatua kali zaidi za kinidhamu. Sasa watu wengi au baadhi ya taasisi wanakuwa wanaruka hichi kipengele. Sasa kifungu cha 11 inakutaka mwajiri, moja ya utaratibu ambao unatakiwa utumie unaposhughulikia nidhamu ya wafanyakazi wako ni kuweka onyo. Kuweka onyo, lakini kingine unavyompa onyo, kingine ni kushauri.
Yamkini kuna kosa amelifanya kwa kuwa kuna kipengele fulani fulani hakuwa anavielewa vizuri. Kwa kabla hujakimbilia kumfukuza, sheria inakutaka unaweza kuwepo kuna mashauriano. Kama sio mashauriano, unaweza kuwa kuna kumuonya kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu na katika onyo lako unapaswa kabisa unamueleza kwamba ikitokea hajabadilika, basi hatua kali za kinidhamu zinaweza kufanyika dhidi yake. Sasa kuna japo sio makosa yote, kuna makosa ambayo mfanyakazi akiyafanya adhabu yake inapelekea moja kwa moja kusitishiwa ajira yake.
Roc TV, transforming lives.